Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba waasi wa kundi la M23 wameanza kutekeleza na kuelekea Bukavu. Wakati taarifa zikieleza kuwa waasi wa kundi la M23 wameanza kuelekea huko Bukavu, Rwanda imetahadharisha kuwa kundi hilo huenda likachukua udhibiti wa maeneo mengine zaidi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli hiyo ya Rwanda imetolewa na balozi wake katika eneo la Maziwa Makuu, Vincent Kalenga, ambaye amesema kwamba kundi hilo litaendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo na kwamba Goma haiwezi kuwa lengo pekee la kundi hilo isipokuwa kufanyike mazungumzo kati ya kundi hilo pamoja na serikali Kongo, jambo ambalo hata hivyo imesema kwamba analitilia shaka. Serikali katika jiji la Kinshasa imedhihirisha kabisa mara kadhaa msimamo wake kuwa kamwe haitazungumza na kundi hilo ambao linaungwa mkono na Rwanda, ambao sasa wanachukuliwa kama ni magaidi. Baada ya kauli hiyo, vyanzo mbalimbali vimeeleza kuwa waasi hao wa kundi hilo la M23 sasa wameanza kusonga mbele kuelekea Bukavu, ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Wanasema hali bado ni tete huko Goma licha ya kundi hilo kutwaa kabisa mji huo. Mamia ya wanajeshi wa Kongo pamoja na mamluki kutoka Romania wamejisalimisha kwa jeshi la Rwanda, huku maelfu ya raia wa Kongo wakiyakimbia mapigano. Ubelgiji imewataka raia wake kutosafiri kuelekea Kongo kutokana na sababu za kiusalama, siku moja tu baada ya waandamanaji kuzitenga au kuzilenga balozi kama katika jiji la Kinshasa. Shirika la Brussels Airlines limesitisha siku ya jana safari zake zote kuelekea katika jiji la Kinshasa. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ili kukomesha kabisa ghasia ambazo zinaendelea mashariki mwa Kongo. Amesema kwamba ninaelezea wasiwasi wangu kuhusu hali mbaya ya usalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambazo ninaziomba pande zote katika mzozo huu zichukue hatua ya kusitisha mapigano na kuwalinda raia wa Goma pamoja na maeneo mengine ambayo yameathiriwa na harakati za kijeshi. Wakati nikifanya maombi kwa ajili ya kurejeshwa haraka kabisa kwa amani pamoja na usalama, ninawataka viongozi katika eneo hilo, jumuiya ya kimataifa kuifanyia kazi na kila jitihada ili kuhusisha na kufanya suluhisho katika mzozo huo kwa njia ya amani. Katika harakati za kutatua suala hilo ama mzozo huo wa mashariki mwa Kongo ambao umesababisha kutokea kwa hali mbaya zaidi ya kibinadamu, juhudi mbalimbali za kimataifa pamoja na kikanda zinaendelea. Siku ya jana usiku, Rais wa Jamhuri ya Kongo Felix Tshisekedi alitarajiwa kuhutubia taifa hilo kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa mashariki wa Kongo. Na baadaye siku ya jana jioni Jumatano kwamba kulitarajiwa pia mkutano wa Jumuiya ya Mashariki ya Kati ambao uliitishwa na Rais wa Kenya William Ruto na ambao utafanyika leo hii kwa njia ya video, mkutano ambao Felix Tshisekedi amesema yeye hatahudhuria. Taarifa ambayo imetufikia muda huu, tunaambiwa kwamba katika mpaka ambao unajulikana kama Nikomiche ambao unatenganisha Gisenyi pamoja na pande ya Rwanda pamoja na Goma pale Kongo, wanajeshi wa Romania ambao walikaribishwa na Rwanda baada ya kushindwa katika vita hivyo ambavyo vilisaidia vikosi vya serikali kupigana pamoja na kundi la M23 katika mji wa Goma pamoja na vitongoji vyake. Mamlaka katika mpaka huo inasema kuna jumla ya wapiganaji wa mamluki takriban 288 ambao wamekaribishwa na Rwanda. Wapiganaji hao ambao wengi wao wanatoka Romania walichukuliwa katika mpaka na mabasi hadi Kigali. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda ametangaza kwamba walienda mara moja katika uwanja wa ndege na kurejea nchini mwao. Picha za video ambazo zimetolewa na shirika la habari la Rwanda la RBA zimeonyesha mamluki hao wakisakwa na polisi wa Rwanda ambao wametumia mbwa ili kuwasaka. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari pamoja na magazeti ya Romania, wakati wa mapigano yalipokuwa makali, wapiganaji hao walikimbilia kambi ya kijeshi ya MONUSCO na katika hoteli moja katika mji wa Goma na kuwaambia wafuasi ama waasi wa M23 kwamba walikuwa wameweka silaha zao chini na wapigani tena.
Magazeti nchini Romania yanasema kwamba wapiganaji hao wengi wao ni wanajeshi wa zamani ambao sasa wanafanya kazi katika makala ya binafsi kabisa ambao walipewa kandarasi na serikali ya Kinshasa kusaidia. Duru za habari zinasema kuwa familia zao ziliomba Romania kuwataka wafanye kitu ili waweze kurudi nyumbani kwa amani. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa ambazo zinaendelea huko Kongo, basi moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja twende mpaka pale Gaza. Pale Gaza tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limeshutumu Israeli kuchelewesha kufikishwa msaada pale Gaza. Maafisa wawili wa Hamas wameshutumu Israeli siku ya jana kwa kuchelewesha ufikishwaji wa misaada ya kiutu katika ukanda huo. Maafisa hao wamesema hali hiyo ni kinyume na makubaliano ya kusitisha mapigano na kuonya hatua hiyo inaweza kuathiri mchakato wa kuachiliwa kwa mateka. Afisa mwingine ambaye anazungumza kwa sharti la kutokutambulishwa amesema kundi hilo limewaomba wapatanishi wa Misri katika mji wa Cairo kuingilia kati swala hilo. Maafisa wa Hamas wamesema kwamba Israeli ilishindwa kabisa kupeleka vifaa muhimu kama mafuta pamoja na mahema, mashine pamoja na vifaa vingine kama walivyokubaliana kufanyika katika awamu ya kwanza kabisa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalianza kutekelezwa Januari 19. Hata hivyo, Israeli kupitia shirika ambalo linasimamia mahusiano ya raia Gogati limepuuzia shutuma hizo ikisema kwamba ni za uongo mtupu. Kule Ukraine pia tunaambia kwamba nchi hiyo imeonywa juu ya mivutano pamoja na manunuzi ya silaha. Maafisa wa mataifa ya magharibi wameionya Ukraine kuhusiana na mivutano ambayo inaongezeka kati ya waziri wa ulinzi pamoja na mkuu wa ofisi wa manunuzi katika wizara ya ulinzi. Maafisa hao wamesema hali hiyo inaweza kudhoofisha imani yao kwa nchi hiyo na kuitaka kutafuta suluhu haraka ili usivuruge kabisa usambazaji wa silaha. Mvutano huo ulianza wiki iliyopita wakati bodi ambayo inasimamia ofisi hiyo ya manunuzi ya silaha kwa kauli moja kabisa kupiga kura na kurefushia mkataba mkurugenzi wake Mara Poruza. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Meles Omera alitupilia mbali kabisa uamuzi huo akishutumu kwa utendaji duni pamoja na kushindwa kufikisha silaha pamoja na risasi kwa wanajeshi waliopo mstari wa mbele. Uamuzi ambao umeibua ukosoaji kutoka katika wabunge pamoja na taasisi za kupinga rushwa ambao walisema kwamba hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Mzozo huo aidha unatokea wakati serikali mpya Rais Donald Trump ikihoji kuhusu msaada wa Marekani kwa Ukraine.